Asalamu alaikum mtazamaji wa MWAIPOPO TV. Ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo tumekwenda kukutana kwa ajili ya kuendelea kupeana elimu juu ya masuala mbalimbali ambayo tunakumbana nayo katika ulimwengu wetu kwa kila ambalo tunalifanya. Katika vipindi vilivyopita, nakumbuka kimoja tuliwahi kuzungumzia kuhusiana na watu kusilimu, dini zilipotoka, nani alikuja baada ya nini. Nadhani Shekhe aliyazungumza mengi sana hayo na tunayakumbuka. Kwa wewe ambaye unaifuatilia sana, pole kwako ambaye ulichelewa kuviona, lakini si tatizo. Nenda ka subscribe YouTube channel yetu ya MWAIPOPO TV, utakwenda kukutana na vipindi vilivyopita, na naamini baada ya kuviangalia na hiki utakachokiona leo utakwenda kupata kitu. Leo kuna kitu kimoja ambacho shekhe anapanga kuja kuzungumza na wewe mtazamaji, kwamba kila kitu kina changamoto yake. Hata kwa wachezaji, akihama timu moja kwenda timu nyingine, kuna mashabiki watamchukia. Inakuwaje kwa yule ambaye amesilimu kutoka kwenye dini tofauti na kwenda kwenye dini ya haki ya Uislamu, anakumbana na changamoto zipi? Sheikh Mwaipopo tuko naye kwa ajili ya kwenda kuliweka sawa. Karibu sana Sheikh.
Asante, nakushukuru.
Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu mtangazaji, kama ulivyouliza,
Naam.
kwanza kusilimu ina maana ni kuondoka katika dini za kishirikina au dini zozote za kipagani na kwenda kwenye dini ya haki ambayo ni Uislamu. Kwa kitendo cha kuondoka tu wewe binafsi umeshajenga uadui na jamaa zako, tena uadui mkubwa sana.
Kuharibu uhusiano na watu ambao ulikuwa nao zamani.
Unakuwa umeharibu uhusiano kwa 100%.
Tulikuwa tunakusaidia ukiumwa kama waumini wenzako. Sasa hivi hutopata michango yetu.
Na kweli uipate.
Tumekuajiri kwenye ofisi yetu kwa sababu tu ya imani yako. Leo umetusaliti. Kwa nini tuendelee kuwa na wewe?
Ni kweli ukupati. Umenikumbusha mimi nilikuwa na, kabla sijaenda binafsi mimi nilikuwa na jamaa yangu mmoja, ni Mnyakyusa mwenzangu, yeye alikuwa anaishi Zambia Lusaka. Akaja hapa Tanzania akasilimu, alikuwa na maisha mazuri sana, ni msomi mzuri sana. Alikuwa na masters. Baada ya kuja hapa, yule bwana alikuwa na maisha mazuri. Baada ya kusilimu yule bwana gari yake akauza, biashara zake zikaenda ovyo, wallahi bila shaka maisha yake yote yakaribika. Yule bwana alikuwa anarudi nyumbani kila siku jioni na mikate, Blue Band, nini, anapita ma supermarket. Yule bwana akawa anarudi nyumbani na vipande vya miogo. Yaani miogo ndio imekuwa Blue Band. Yule bwana hali yake ikawa maisha mbaya sana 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 sana, na alikuwa anasali si mchezo. Siku moja nikamkuta pale Kibla 10 msikitini ameinama amekaa. Nikamuuliza, Pote mwanafiale vipi? Akasema Pote la, nashangaa sana mimi. Mimi ninasali, ninafunga suna zote, najitahidi kila analosema Mungu nafanya, lakini wallahi yule bwana mpaka afikia alikufuru. Akasema mimi Mungu anani, na nimekwenda kwenye dini ya haki, Mungu ananinyima maisha. Sasa sijui la, nashindwa tukula na wapo watu washenzi wanazini tu Mswahilini na nikamwambia usiseme hivyo shehe wangu, wewe kusilimu ili upate maisha. Umesilimu ili ukapate kesho kwa Mungu, kwa sababu dunia Mtume amesema ni jela kwa muumini na dunia ni pepo kwa kafiri. Kwa hiyo tegemea malipo yako kwa kesho kwa Mungu. Lakini nashukuru Mungu, yule bwana alipata dhiki, Sheikh alipata dhiki. Alipata dhiki, alikuwa ni mtu mwenye maisha na amekwenda shule.
Haikujulikana ni nini ambacho kiliporomosha utajiri wake mpaka
Kiliponomosha utajiri wake, kwanza, jambo la kwanza alitengwa na familia. Jambo baya sana, alitengwa na familia. Jambo la pili, alikuwa na mke, mke wake alimkimbia. Kwa hiyo mitihani tunaposilimu inatufikia mitihani mikubwa sana. Hivi mimi niko mbioni, inshallah biidhnillah, Mungu akinijalia, nimepanga sasa utaratibu mzuri. Nategemea Mungu akijalia nitawafuata mashehe, nitafuata mufti, niombe idhini kwake, kwa sababu ni jambo la dini, siwezi kukurupuka. Nitengeneze chombo cha kuwahudumia watu wanaosilimu. Tunapowasilimisha watu tuhakikishe kuna headquarter, kuna markazi kubwa, watu watalala pale, watapata chakula pale. Sio kwamba Uislamu kazi yake kununua watu, kuna watu wanasilimu wanapata mitihani, lazima tuwape elimu pale ya dini, alafu tuwaambie sasa nendeni mkaendelee na maisha yenu, kwa sababu Uislamu sio dini ya kuombaomba.
na kama walivyotangulia kusema kwamba mtu akisilimu anakuwa amefutiwa madhambi yake yote. Kwa hiyo kitendo cha hiyo eneo ambayo unaikusudia kuifanya na nakuombea Mungu lifanikiwe, ni kwamba mtu atakapotoka pale anapoenda kwenye maisha yake ya kawaida awe anajua wapi pa kuanzia.
Inshallah, inshallah. Very good. Anajua wapi pa kuanzia, ibada yangu nifanyeje, kuliko sasa hivi unamsilimisha mtu, una kinachofanya unambadilisha jina tu.
Siku moja jamangu mimi tulimsilimisha kule Tabora, akaniambia Mwaipopo, mimi nikamkuta anavuta sigara. Wallahi, anavuta sigara. Nikamwambia shehe, sigara ni haramu, Mungu hapendi, inaonekana hata pombe unaweza ukanywa. Akacheka akaniambia Mwaipopo, mimi nimebadilisha dini, sikubadilisha tabia. Tabia yangu ni ile ile tu. Mwenzangu akasema huyu mnafiki hajasi. Nikamwambia au usimwite mnafiki. Huyu kashirimu, lakini hajui alichokifuata. Hajasomeshwa dini, hajapewa yakini. Huyu ukimtikisa kidogo anaweza karudi kwenye ukafiri.
Kwa wale wanao unamsilimisha mwanamke ili umuoe, unamsilimisha mwanaume ili akuoe, kuna thawabu anaipata kwamba wewe umekuwa chanzo cha huyu kuiacha dini yake kuja kwenye dini ya haki.
Akuoe vizuri, thawabu lazima apate, lazima tuwe kweli. Kwa sababu kama yeye, kwa sababu swala la kusilimu kwa ajili ya Mungu ni yeye na Mungu wake. Bwana Muya, unaweza ukamsilimisha mtu kumbe kasilimu kinafiki, unaweza ukamsilimisha mtu kasilimu kwa yakini, kwa lillahi.
Naam.
Sasa mwanamke anaposilimishwa na mwanaume ili aolewe, yule aliyemsilimisha anapata thawabu. Hata mkija kuachana, huyu mama atadumu katika Uislamu kama amesilimu kwa ajili ya Mungu.
Huenda thawabu za huyu aliyemsilimisha, nimemsilimisha binti wa Kikristo, amerudi kwenye Uislamu, tumeoana, nimepata hiyo thawabu kama ambavyo imani inatutuma. Tukija kuachana, yule akarudi kwenye Ukristo wake, mimi thawabu yangu itaondoka.
Haiondoki, kwa sababu wewe umetekeleza wajibu wako na umefanya kama alivyokuamrisha Mungu na umeishi na mtu aliyesilimu kwa huruma. Kwa sababu mtu aliyesilimu inapasa mumlee kwa imani na huruma. Na ndio maana Mtume aliwafariji sana watu waliosilimu. Hata walipokwenda vitani, Mtume aliwahendo, aliwapa ngawila kwa wingi. Mtume aliwapa, yani aliwapa good welcome kubwa, na aliwapenda sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hata hivi sasa watu wa Kiislamu wanapendwa, wanapokelewa na Waislamu. Lakini labda watu hawajafahamu faida hii kubwa ya kusilimu, shekhe wangu. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata mitihani mikubwa, nimefikwa na madhila makubwa, nimeteswa sana, nimehujumiwa sana, nimedhulumiwa sana, lakini nasema hivi, hii ndio dini ya haki. Uislamu sio dini ya disco. Uislamu sio dini
Ya Yesu.
tusubiri. Na ndio maana Mungu hata ndani ya Qur'an akasema katika wanaume wako wanaume, katika wanaume wako wanaume.
Wako.
Kwa hiyo mtu asifikiri Uislamu ni dini ya unyanyanyanya tu, ni dini inayotakiwa watu tujiandae. Na kujiandaa kwa Uislamu ni kusoma dini.
Basi.
Na tuwezi tukasoma dini, mimi namalizia kama tunawadharau walimu wa madrasa. Yaani hili nasema kwa dhati ndani ya moyo wangu. Walimu wa madrasa Tanzania hawana maana kwetu, hawana sababu kwetu, wanadhalilika, wana maisha magumu.
Hao ndio wenye misingi.
Maimamu tunawadharau, wana maisha magumu, hatujui wanaishi vipi. Jamani, hivi sivyo, lazima niseme ukweli, japo kwa mimi sio imamu, sio mwalimu wa madrasa. Haiwezekani Muislamu aweze kumsomesha mtoto shule anamlipia shilingi laki milioni 3 kwa mwaka. Shekhe, ashindwa huyu Muislamu kumlipia mtoto kwenda kusoma Qur'an kwa shilingi 5,000 kwa mwezi. Ukipiga 5,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni milioni, ni kama 60,000. Ni shilingi 60,000 tu. Si kwa miezi 12 ni shilingi 60,000. Hata laki haifiki. Muislamu hatoi. Lakini shule anatoa milioni 3, milioni 2, milioni 1 na laki 8. Milioni 1 na laki 5 anatoa, lakini kumpeleka mtoto kusoma dini hatoi. Kwa mtihani, tusitegemee kizazi cha Kiislamu kinachokuja baada ya miaka hii 15 20 kwamba tutapata wanavioni, ila biidhnillah, ila kwa idhini ya Mungu.
Mtihani
Lakini kwa akili za kawaida wanavyofanyiwa walimu wa dini ilivyoona, kwa kweli kwa Mungu tutajibu. Yaani mtu akiwa mwalimu wa madrasa mpaka anafika sehemu anajutia, alafu tunatengenezewa maneno ya uongo na sisi tunayabeba. Eti kazi ya walimu wa madrasa ni kubaka watoto. Nimekuta Zanzibar wanatengenezewa walimu wa dini namna hii. Eti walimu wa dini kazi yao ni kuwalawiti watoto, kuwabaka. Haya ni maneno ya Kiyahudi, mnatengenezewa fitina. Haiwezekani mtu anayesomesha watoto akafanya mambo haya, na hapa kwa dini ya Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Zanzibar ndio nimekuta slogan inapatapaka namna hiyo. Ni vitu vya uongo. Uongo uliokuwa wazi. Lakini walimu wa dini wana mazingira magumu, wana maisha magumu, sehemu ya kufundishia watoto ya ajabu ajabu haionekani. Yani sasa acha mjini, ukienda kijijini ndio utacheka kabisa.
hata watoto wenyewe Wanakosa ile hamu ya kwenda kujifundisha kutokana na mazingira.
Wanakosa shehe wangu. Wanakosa shehe wangu. Sasa mtoto wa Kiislamu anamwangalia, huyu ndo mwalimu wa dini anafundisha dini, alifu be. Unamkuta imamu ananuka bange si bange, au mwalimu ambaye darasa. Samaki si samaki, perfume si perfume, ugolo si ugolo, tumbaku si tumbaku. Yani julikana ananuka harufu gani? Alafu amevaa chini yebo yebo, moja nyekundu, moja nyeusi. Alafu kanzu ina vilaka, kila mmoja anauliza, wewe umekuja lini? Mimi jana, mimi leo. Akia Mungu, mtoto anaangalia, kumbe na mimi naambiwa nisome elimu hii ndio nije kuwa hivi.
Nije kuwa kama huyu.
Okay. Mtoto unachapa.
Wakati huyu anauza madawa ya kulevya yuko vizuri vile anaendesha magari.
Mtu anauza drug anakuwa magari, mtu amevaa suti anazungumza kizungu, anaonekana msomi kavaa suti na tai, anaonekana yuko sawa. Kwa mtoto anaacha elimu hii anakuja huku. Na wazazi wengi ndio maneno yetu, tunachapa watoto, nenda shule ukasome mpumbavu, utakuja kuishi vipi wewe hutaki kusoma shule? Nenda. Subhanallah. Kwa hiyo mtu akisoma dini hawezi kuja kuwa na maisha, ila akisoma shule ndio atakuwa na maisha. Sisemi watoto wasiende kusoma shule, tuna balance. Lazima tuhakikishe ili kupata watoto wema wenye maadili.
Inaenda.
Na kupeni mfano, muangalieni Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wa sasa kule Zanzibar, namna gani alivyokuwa na hofu na Mungu. Unafikiri kwa nini alikuwa na hofu na Mungu? Hussein Mwinyi amelelewa, baba yake mzee Mwinyi, na yeye alikuwa amelelewa na mazingira mazuri yule mzee. Hussein Mwinyi mimi nimemfahamu toka akiwa bado kijana mdogo sana, toka mdogo sana, japo kwa mimi sikucheza naye, lakini nimekuwa namuona toka mdogo. Historia yake ni ibada, historia yake ni kufanya ibada, na ile ibada ameipata kwa sababu ameandaliwa na mzazi wake na dini anaijua. Hiyo ndio imemfanya mpaka leo Hussein Mwinyi kawa na huruma hata na raia wake. Mwangalieni Mama Samia Suluhu namna gani anavyoongea na watu wake, anakuwa na huruma kwa sababu amelelewa katika mazingira ya dini, ana hofu na Mungu.
Ana hofu na Mungu.
Sasa sisi tusomeshe watoto ambao matoto hayo hayana hofu na Mungu, hata linakuja kuwa kiongozi linakuwa jahili tu. Toto linaambiwa mtoto saidia Uislamu, sasa nisaidia nini? Kwani Waislamu walisaidia nini mimi? Bila kujua Waislamu wako katika hali gani. Tenda uadilifu. Sisemi kwamba Hussein Mwinyi anawapendelea Waislamu au Mama Samia anawapendelea Waislamu. Yani anatenda haki. Mkristo, Muislamu, Mtanzania, asiyekuwa mtu, madamu ameingia nchini ni wa kwake, ana haki ya kumpa ulinzi. Huu ndio Uislamu. Mimi niishie hapa, endelea kutufuatilia. Mimi ni Sheikh Mwaipopo au mhubiri wako Mwaipopo. Napenda kusema haki, nimeeleza mengi, na inshallah endelea kusubscribe, kucomment, kushare. Utaendelea kupata mambo yetu chungu mzima katika YouTube yetu ya Mwaipopo Online TV. Watu duniani kote, simu zangu ziko hapo chini. Kama una swali, una maelezo, una ushauri na kila kitu, unaweza ukatupigia, ukaweza kutupigia kwa YouTube yangu, kwa WhatsApp yangu hapo chini. Na vile vile kama Mungu atakujalia tupate, tusaidie kamera nzuri, tupate vifaa vizuri. Hivi mwezi wa 7 kama Mungu atajalia, tutafikisha vifaa vyetu tulivyoviomba. Tutakuwa vijijini kwa mikoani kwa ajili ya kutangaza dini. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamaliza namna hivyo Sheikh Mwaipopo, na naamini elimu imekufikia vile ambavyo ulikusudia kuipata. Kama kuna sehemu ambayo hujaielewa, nambari za simu kazitaja hapo na unaziona chini zikipita, kwa hiyo ni vyema ukazichukua na kuwasiliana na Sheikh Mwaipopo. Sina la ziada kwa sababu yote kishamaliza Sheikh. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia Mwaipopo TV, endelea kusubscribe, kushare, comment na vitu vyote ambavyo unaweza vikakufanya ukaendelea kuwa karibu na YouTube channel yetu. Asante sana.